Na mtazamaji, tukiendelea mbele na vidokezo ni kwamba wakulima wa kahawa katika kaunti ya Bungoma wameitaka serikali kuingilia kati ili chama cha ushirika cha Nakayonjo kiwalipe pesa zao ambazo zimekawia kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Wakulima hao wamesema kima cha shilingi milioni 25 zilitoweka kwa njia isiyoeleweka na wanaishinikiza serikali kulipa pesa hizo kwa wakulima ili waendeleze maisha yao huku uchunguzi ukiendelea. Viongozi wa zamani wa vyama vya ushirika wametakiwa kutoingiza siasa kwa swala hilo.
Nasikitika sana kwa upande wa Kabuchai, pesa ya wakulima shilingi milioni 25 iende bila mtu kutetea ama mtu kufuata ama mtu kusema ilienda kwa njia gani. Imekuwa ni tatizo kubwa na imefanya watu wengi hata wamekufa. Ndio ninaomba serikali kuu kutuliza hii watu wakulima roho, watafutie watu wakulima wana Kayonjo pesa yao 25 milioni wawape, ndio wafuate nyuma. Ile pesa ilikuliwa na wakora.
Cooperatives in Kenya ni sekta ile mzuri kabisa, kwa sababu mkulima hawezi akasanya pesa ya kutoshelesha hata kununua shamba ama kufunza mtoto, lazima apeleke kwa factory alafu wamuwekee kwa njia mzuri, kwa sababu iko wakora ile wanakuja na kununua nunua kwa shilingi 50 korokoro, that is a big loss.
Nina si wale ambao labda huenda wameona chungu kwa kuondolea kwa ofisi, wasiingilie wengine ambao wameshika uongozi kwa nafasi, kwa sababu hata na wakati wao mia pia itafika.